Kumekuwepo na mvua katika maeneo mbalimbali hususan katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela na wilaya nyingine, lakini mvua ziliendelea kunyesha katika wilaya hizi na kusababisha maji mengi kufurika katika madaraja, kwenye mitaro na kwenye maporomoko hasa yanayotoka kwenye milima iliyozunguka jiji la Mwanza. Mvua hizo ambazo zilianza mchana na kuishia usiku zilisababisha msongamano mkubwa sana wa magari, kwa sababu baadhi ya maeneo ya barabara yalikuwa hayapitiki baada ya kufurika maji. Barabara ambazo zilichelewa kupitika ni barabara ya kutoka Mwanza kuelekea Misungwi, hasa katika eneo la Mkuyuni. Lakini eneo lingine ni kutoka hapa mjini kuelekea Musoma. Eneo ambalo lileta changamoto kubwa ni ile eneo la Mabatini kwenye daraja. Maeneo haya yote yalikuwa na maji mengi, madaraja yalijaa maji, hivyo kusababisha foleni kubwa. Hata hivyo, askari wa jeshi la polisi pamoja na askari wa vyombo vingine hususan zimamoto na uokoaji walikuwa standby kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anapata madhara kufuatia mvua hizo. Walijitahidi kuzuia watu wakati maji yanazidi kupungua. Tumechukua hatua tayari kwa kuwafahamisha wenzetu wanaohusika na miundombinu ya barabara kwa ajili ya kufanya maboresho ya maeneo hayo ambayo jana ilileta changamoto kubwa. Katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, nichukue nafasi hii kuwafahamisha wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuchukua tahadhari za makusudi za maisha yao na mali zao. Wanapoona maji yamejaa kwenye madaraja, yanapita kwenye mito, basi wasubiri kwanza kuliko kuingiza gari humu na kuweza kuleta madhara kwako na abiria ambao pengine umewabeba. Lakini sambamba na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali katika kipindi hiki, ni vema tukaendelea kuchukua tahadhari za kujikinga hasa na magonjwa haya ya kipindupindu. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefuatilia usiku mzima katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Hatujapata tukio lolote baya mpaka sasa ninapoongea. Na tumeendelea kuweka mpango kazi wa kusimamia hali ya ulinzi na usalama, hasa usalama wa watu wanaotumia barabara katika kipindi hiki cha mvua. Hivyo wananchi katika kipindi hiki watupe ushirikiano kwa kuchukua tahadhari, lakini pia kwa kufata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuokoa maisha yao, lakini maisha ya watu wengine wanaotumia barabara.